The Rise of Authoritarian Government. The Rise of Authoritarian Government ni mada ambazo tunasema ni history tu, ni yale tunasoma historia za bara la Ulaya zaidi. First of all, we have to see the word authoritarian.
Stop kidogo.
First of all, we have to see the word authoritarian. Nini maana ya hii? Tunasema this is the system whereby few people in the country have decision. Authoritarian tunasema this is a system whereby few people in the country have decision. Watu wachache wachache sana katika nchi huwa wana maamuzi. Wakitaka kufanya kitu fulani, basi wao ndio wanaamua na sio majority katika nchi ambao wanaamua. Na hii authoritarian katika zile nchi za Ulaya, in the European country, was started after the World War ambayo ilikuwa first. Na hii system katika nchi zile za Ulaya kuwa watu wachache ndio ambao wana maamuzi ilianza baada tu ya vita ya kwanza ya dunia. Baadhi ya mataifa ya kule Ulaya ambayo yalikuwa yana conduct, yana undergo hii system ya watu wachache kuwa na maamuzi. Kwa mfano, nchi kama Ujerumani, nchi kama Italia, na miongoni mwao tunaona zikawa katika hii system ya watu wachache kuwa na maamuzi. After hapo tunaangalia katika hii authoritarian government, nini kilikuwa katika nchi hizo za Ulaya kipindi hicho? Tunasema few people have decision. Tunaangalia katika hii system ya watu wachache kuwa na maamuzi katika zile nchi za Ulaya, tunazaa kitu kinaitwa fascism, tunazaa kitu kinaitwa Nazism. Hii fascism tunaangalia nchi kama Italy wana conduct during that period of time, na hii Nazism tunaangalia nchi kama Ujerumani zinafanya vitu kama hivi, kuwa few people in the country have decision, few people katika nchi ndio wana control, tunasema the control of the country, kwamba barabara labda ya kutoka Singida mpaka Arusha itajengwa, hakuna mtu atakayepinga. Uwanja wa ndege tunaweza kujenga Mwanza, hakuna mtu atakayepinga. Ni kwa sababu tu ya watu wachache katika nchi ndio waliokuwa na maamuzi.
Lakini tunaangalia sifa gani zilikuwepo kwenye hii system ya authoritarian government ambayo kinazaa kitu kinaitwa fascism. Sifa kadhaa zilikuwepo, characteristics tunaangalia katika huu mfumo wa serikali, watu wachache kuwa na maamuzi. Ya kwanza tunasema ni totalitarian. Totalitarian tunasema one political part in the country have say. Kuna vyama katika hizi nchi, kulikuwepo na vyama ambavyo vilikuwa vinasaidia kuzitawala hizi nchi. Lakini sifa mojawapo ya hii authoritarian government tunasema totalitarian, kwamba chama kimoja katika nchi ndicho kinachokuwa na nguvu kuliko vyama vingine. Sifa nyingine tunasema racism. One race is superior than others, kwamba jamii moja katika hizo nchi inakuwa na nguvu ya kirangi kuliko jamii zingine. Kwa mfano, tunaenda kuangalia Ujerumani, wao walikuwa very superior than jamii zingine, walikuwa wanawatenga sana wenzetu hawa Waisraeli, Wayahudi, Jews. Ni mojawapo ya sifa za nchi ambazo zipo katika authoritarian government. Ya pili ambayo ya tatu sasa tunasema expansionism. Lazima wawe out na mipaka yao, lazima watoke waende kutawala na sehemu zingine. Sifa ya mwisho tunaweza kusema militarism. Masuala ya army, majeshi yanakuwa imara sana kwa ajili ya kwenda kuteka, kwa ajili ya kudhibiti wahalifu katika nchi. Ni miongoni mwa sifa za hii serikali ambayo tunasema authoritarian government. Totalitarian, racism, expansionism, militarism, ambapo tunaona haya majeshi kazi yake kubwa ni kuconquer other areas for the benefit. Wana faida zao. Kwa nini wanaenda kuconquer hilo eneo? Kwa mfano kupata malighafi, muda mwingine hata superiority, mtu anaona tu la kwenda kumconquer mwenzake. Ni miongoni mwa sifa ambazo tunazipata kutokana na hii authoritarian government. Fascism in Italy. Fascism in Italy. Watu wachache kuwa na maamuzi katika nchi.
Tunaangalia hii fascism katika hii nchi ya Italy ilianza zaidi after the World War ambayo ilikuwa ya kwanza, First World War. Lakini rasmi mnamo ule mwaka 1922 tunaona fascism in Italy was established. Na fascism katika hii nchi ya Italy ilikuwa chini ya nani? Tunaangalia fascism in Italy, nchi ambayo inapatikana bara la Ulaya, ilikuwa chini ya mtu anaitwa Benito Mussolini. Huyu ndiye aliyekuwa kiongozi wa hii fascism katika hii nchi ya Italy. Kuna sababu nyingi ambazo zilisababisha hii system ya fascism, watu wachache kuwa na maamuzi. Lakini kipindicho Benito Mussolini, hii system inaanzishwa katika hii nchi ya Italy, alikuwa chini ya one political party ambayo tunasema ni Fascist Party. Hiki chama ndicho kilichokuwa na nguvu during that period of time. Chama kilikuwa na nguvu sana. Tunaangalia sababu kwa nini fascism in Italy, causes of fascism in Italy. Sababu gani zinapelekea kuwepo kwa fascism katika hii nchi ya Italy? Sababu ya kwanza tunasema the effect of First World War. Tunaona ni matokeo baada ya vita ya kwanza ya dunia. Kwa nini? Katika hii nchi ya Italy ilikuwa ni mojawapo ya nchi ambazo zilikuwepo zikipigana kipindiko cha vita ya kwanza ya dunia. Na baada ya hii vita kuna effect ambazo zilitokea katika nchi ya Italy ambazo zilipelekea fascism katika hii nchi. Effect gani? Kwa mfano, watu walikosa ajira, unemployment. Destruction of industries. Tunaangalia ni mojawapo ya effect ambazo zilisababishwa na vita ya kwanza ya dunia. Vitu kama destruction of social service. Kwa mfano, vitu kama mahospitali, vitu kama shule, masuala ya umeme yaliharibiwa during the period of First World War. Tukiangalia hizi effect, mwisho wa siku tunasema hardship ikawa imetokea kwa watu Wa Italia. Ndipo baadaye tunaona fascism inatokea. Fascism inatokea katika nchi ya Italy kutokana na kitu kinachoitwa hardship. Watu wanaishi maisha magumu, tunabadili mfumo mwingine wa kiutendaji katika serikali, ndipo tunaona inazaliwa kitu kinaitwa fascism katika nchi ya Italy ambayo ilikuwepo miaka 1920. Nyingine tunasema the spread of socialism. Tunaona kwamba ujamaa katika nchi za Ulaya unaenea kwa kasi zaidi, na tayari katika miongoni mwa watu wa Ulaya hawa walikuwa wanaupinga sana huu ujamaa. Kwa maana hiyo tunaona watu wa Ulaya wengine wanakatika kusapoti ujamaa na wengine wanakatika kuto usapoti ujamaa. Ndipo unakuta watu wa Ulaya wanaamua kuisapoti. Many Europeans supported the fascism system of government to oppose the socialism. Tunaona watu katika nchi ya Italy wanaamua kusupport kitu kinachoitwa fascism na ili kupinga huu ujamaa, sababu wameshaona kuwa ujamaa hauna manufaa zaidi katika hicho kipindi, na tunasema kuwa kipindi hicho tayari wametoka kwenye vita ya kwanza ya dunia, ikawa sababu kubwa sana ya spread of socialism kuraise kwa fascism, ili tu kupinga hiki kitu, sababu tayari walishaona kwamba socialism haina impact zaidi katika hayo maisha yao. Tunasema the weakness of the ruling government. The weakness of ruling government. Serikali ambayo ilikuwa inaitawala enzizo Italia ilikuwa na mapungufu mengi sana. Mapungufu hayo miongoni mwao ni kukosekana kwa ajira. Ajira zilikuwa chache sana. Vile vile tunasema poor social service, huduma za jamii zilikuwa bado ziko chini sana. Kwa mfano masuala ya umeme, hata masuala ya roads bado utawala ulifeli. Lakini huu utawala ulikuwa chini ya nani? Huu utawala kipindicho ulikuwa chini ya mtu anaita King Victor Emmanuel. Kipindicho yupo kwenye hii system. Vile vile hata katika huduma ya barabara bado zilikuwa chini katika nchi ya Italia, has to be improved katika utawala wa mtu ambaye anaitwa King Victor Emmanuel. Ndipo tunaona Benito Mussolini anajitokeza na kuanzisha hii system ya government ambayo inaenda kwa jina la fascism. Lakini point ya mwisho ambayo ni sababu ya fascism in Italy tunaweza kusema ni role played by Benito Mussolini.
Ye mwenyewe kama ye mwenyewe alifanya kazi gani? Alianzisha majeshi kwa ajili ya kutawala hii nchi, akafanya na vitu vingine ili aweze kuwa na nguvu katika hii system ya fascism government in Italy. Tunaona huyu Benito Mussolini baadhi ya media alizianzisha. Tunaona vitu kama hivyo, arm, strong arm was introduced, jeshi likawa imara zaidi kwa ajili ya kusaidia huu utawala wake. Mass media, vyombo vya habari vikaanzishwa, vitu kama social service were introduced, wakaimprove vitu kama hivi. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya huyu Mussolini aweze kuanzisha hii fascism government, ambapo yeye alifanya vitu kama hivi na zaidi. Hizi ni causes ama sababu ambazo zilipelekea kitu kinachoitwa fascism katika nchi ya Italia. Kwa jina la Nazism in Germany. Nazism in Germany. Kama nilivyosema, tupo kwenye topic yetu inaenda kwa jina ya The Rise of Authoritarian Government, kwamba watu wachache katika nchi ndio ambao wanaendesha nchi, wanaicontrol nchi, wenye kufanya decision katika nchi. Labda kwa kifupi, Nazism in Germany ni kwamba watu wachache, few people in Germany, ambao walikuwa na uwezo wa kucontrol hiyo nchi, kwamba this is nasema is the ideology where few people in Germany had decision, kwamba hii ni ideology, itikadi ambayo tunaona watu wachache wachache katika nchi ya Ujerumani walikuwa na uwezo wa kuamua vitu, lakini kipindi hicho tunaangalia kwamba Nazi in Germany ilikuwa chini ya chama kilikuwa kinaitwa Nazi Political Party. Nazi Political Party, ambapo tunaona hii Nazi Political Party kama chama cha siasa ambacho kilikuwa kina uwezo mkubwa wa kuitawala hii Ujerumani, na hii ilikuwa baada ya vita ya kwanza ya dunia. Rasmi Ujerumani ilianza mnamo ile ya miaka 1933 chini under strong leader Adolf Hitler. Adolf Hitler ndiye aliyekuwa katika kipindi hicho katika hiyo nchi ya Ujerumani. Kwa kifupi, hii system ya uendeshaji wa hizi nchi, especially nchi ya Ujerumani, tunaweza kusema ni kipindi cha udikteta, dictatorship.
Dictatorship in Germany, ambapo tunamwona ndugu Hitler ana nguvu sana katika hiyo nchi ya Ujerumani, kila kitu kikawa chini yake, na tunaona impact mbalimbali zilitokea katika hiyo nchi ya Ujerumani. Nazi Political Party kama chama cha siasa ambacho kilikuwa katika mfumo huu wa Nazi system.